Swali langu la kwanza ambalo napenda viongozi wa wilaya, ninapozungumza viongozi wa wilaya ni viongozi wa serikali na viongozi wa CCM. Kosa langu ni lipi? Kwa nini katika barua zenu mnazoandika taifa, taarifa mnazotoa taifa, mpaka CCM makao makuu mnapeleka taarifa zangu, kwa nini hamuelezi kosa langu ili na viongozi wapate nafasi ya kunihoji? Kosa langu ni nini? Au je, nyie kama viongozi wangu wa wilaya mnashindwa nini kumuita Ikongo, mkaniita mkaniambia bwana, kosa lako ni 1 2 3, iwe ni kwa njia ya maadili au kwa njia ya yoyote ile, Mmeshindwa nini kuniita na kuniambia Ikongo, kosa lako ni 1 2 3? Ndio maana nawauliza kosa langu ni nini, nyie viongozi wa CCM wa wilaya na nyie viongozi wa serikali ndani ya wilaya ya Mwanga? Kosa langu ni nini? Labda kosa langu ni kutii maelekezo ya serikali kupanda miti kila wilaya na mimi nikatii. Sema ni utii wangu umezidi kwa sababu nimepanda miti heka 6. Sisema ni heka 6 tu, lakini zinazidi karibu heka 8 nimepanda miti na mimea mingine. Labda hilo ndio kosa langu, kupanda miti wakati nimepewa maelekezo na serikali. Hilo ndio kosa langu. Au je, kosa langu ni pale mifugo inapoingia kuharibu mazao yangu, alafu inakamatwa na wafanyakazi wangu, inakuja serikalini halmashauri kupitia mamlaka ya mji mdogo, mnapiga faini, wanachukua mifugo yao. Hilo ndio kosa langu. Kosa langu ni lipi mpaka ninaambiwa niishi na wananchi vizuri? Huu ni mwaka wa 16 niko hapa. Tangu tumeingia hapa ni mwaka wa 16. Ni nini kosa langu? Ni hiyo kupanda miti, kutii maagizo ya serikali, au ni hiyo mifugo inapokamatwa kwenye mashamba yangu na kupelekwa halmashauri na mnatoza fedha? Hayo ndio makosa yangu, kwamba nitafute namna ya kuishi na wananchi vizuri. Na kwa nini wengine wanalima mazao, mifugo ikiingia wanakamata wanawaletea na mnatoza faini, lakini wale watu wasionekane ni wabaya? Kwa nini mimi tu ndio naonekana mbaya? Au kwa lugha zile mnazosema mimi ni mtu wa kuja, sio Mpare, nimetoka huko Machame nimekuja hapa, kwa hiyo ni mtu wa kuja. Labda ndio sababu hiyo. Niishije? Mnataka nyie viongozi wa serikali na viongozi wa CCM, mnataka niishi vipi na watu vizuri? Au kosa langu mimi kwa miaka 16 ambayo nimekuwa hapa, nimekarabati shule ya msingi ya serikali ya Kisangiro, madarasa 7, vyumba 2 vya walimu kwa gharama zangu na sio za serikali. Nimetengeneza barabara, yani kutengeneza, sio kukarabati, kuvunja pori zaidi ya kilomita 2 na kitu. Barabara ya kuingia zahanati, barabara ya kuingia shule ya msingi Kisangiro, barabara zote nimetengeneza mimi, na barabara ya kuja moja kwa moja mpaka huku kwangu, mpaka halmashauri na serikali mmeamua kuandika vibao na kuvipa jina langu, mkaandika Profesa Ikongo Road. Makosa yangu ni yapi? Hebu niambieni na mimi nijue kosa langu ni lipi. Ni hiyo kukarabati barabara, kutengeneza barabara, au ni ukarabati shule? Kosa langu ni lipi ndani ya wilaya hii ya Mwanga, hata mfike mahali pa kuniripoti kwamba mimi siishi na wananchi wa Mwanga vizuri? Niambieni kosa langu.